Wafanyabiashara wa Mji Mkongwe wamelalamikia changamoto za uuzaji wa bidhaa huku wakisema hali hiyo inawafanya washindwe kufikia malengo yao ya kibiashara. Wameyasema hayo walipokuwa wakizungumza na AsamOnlineTV katika maduka yao huko Mji Mkongwe, wilaya ya Mjini Unguja. Wamesema kuwa mazingira ya biashara yamekuwa magumu, jambo linalohitaji hatua za haraka ili kuinua sekta ya kibiashara haswa kwa vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa.
Kwa sasa hivi biashara ipo down kwa ajili ya low season. Kwa hiyo biashara sasa hivi ipo chini. Kwa hiyo kiuhalisia zaidi ipo chini, lakini sio kwamba wageni hawaingii kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma wageni wanaingia kama kawaida, lakini kwa sasa hivi wageni wamepungua kulingana na low season. Kwa upande wa biashara nayo sinajua tena wageni wakipungua lazima nayo biashara inapungua. Kwa hiyo biashara kiuhalisia biashara hamna. Mazingira ya Zanzibar ni vizuri kwa upande zote ya watalii na wakazi. Maana ukiona paka mgeni anatoka kule anakuja kuangalia mazingira haya ni vitu tofauti kule kwao na hapa. Kwa hiyo kwanza anapenda kuja kuangalia hii mandhari ya Mji Mkongwe iko vipi, jinsi watu wanapopiga makachu pale Forodhani, jinsi biashara ya kitalii ya ufumaji wa mkono, wanapenda kuja kuangalia. Na wawashauri vijana ya kwamba tusikate kwanza tamaa, tuwe wachakarifu kwenye kazi, waendelee kuwa wabunifu, waendelee kufanya kazi ya mkono bila kuchoka.
Kitu chonivutia kusema kweli, mimi mwenyewe nimejikuta napenda tu kufanya hii sanaa. Nimejikuta napenda, nimezaliwa nikianza kufanya vitu mbalimbali vya sanaa. Nilikuwa nikifanya vitu vya kuchonga, vya kuchora, hata kuimba, kufinyanga, kupakasa. Nilikuwa nikijifunza vitu vingi toka niko mdogo, yani nilijifunza vitu vingi sana. Sanaa bana, wenyewe wazungu wanakuambia haina maelezo yani ya moja kwa moja sanaa, kwa sababu wengine wanaweza kuambia sanaa ni ubunifu, unaona, wanaweza kuambia wengine sanaa ni elimu, unaona, au sanaa ni mawazo, unaona, ambayo yanapelekea katika kufichua vitu vizuri au kufichua mambo ambayo yatakuwa yanaleta manufaa kwa jamii. Tukizungumzia watalii hapa, sisi tunazungumzia hao wenzetu wa wazungu hao. Unajua sanaa ilikuwepo toka miaka na miaka, wenyewe wanaita kutoka ile miaka ambayo ilikuwa haijaanza kunakiliwa. Kwa hiyo wanaita unknown, ile wanaita miaka ambayo ilikuwa bado sanaa haijaanza kuwekwa katika record, lakini sanaa ilikuweko miaka na miaka, na wenzetu wanafahamu zaidi umuhimu wa sanaa, na ndio maana leo tuko tofauti kidogo na sisi wa Afrika na wazungu. Hatuwezi kusema kama Waafrika kufanya sanaa, no. Waafrika pia walifanya sanaa kutoka miaka hiyo, kutoka wazungu hawajaanza kuvumbua Afrika. Kwa hiyo sanaa ina umuhimu katika masuala hayo ambayo nimeeleza mwanzo, na wao wazungu wanafahamu umuhimu wa msanii. Kwa hiyo wao unaweza kushangaa haoni tabu kununua vitu vya kisanii kwa gharama, kwa sababu wao wanafahamu umuhimu wa sanaa ulivyo. Na kwa wenzetu huwa wanaweka kumbukumbu, wanaweka makumbusho vitu vile, au wanaweka katika majumba yao. Na kwa kweli kwa wenzetu kama nyumba haina kazi ya sanaa, basi nyumba ile wanaona ni sasa na kaburi tu. Kwa hiyo wao sanaa wanaifahamu zaidi umuhimu wake kuliko sisi wa Afrika ambao zaidi kuna vitu tumeweka kipaumbele kama kutafuta chakula na vitu vingine. Siwezi kusema kama Afrika nao wako mbele katika mambo ya sanaa, lakini wenzetu wazungu wanafahamu nini maana ya sanaa, na ndio maana yani wanaifahamu zaidi nini maana ya sanaa, na ndio maana wanaithamini sana sana na wanawathamini sana wasanii.
Changamoto kama sometimes unakuta saa nyingine wageni hamna, hawapiti. Yakuwa biashara saa nyingine inasimama.
Hivyo tu tunakuwa tunavumilia tu. Watalii labda wanakuja wanakuta mazingira ya Zanzibar jinsi ni mazuri, wanapopita huku na kule. Wakuja tena wakikutana na vitu vingine vya kisanaa kama hivyo, wanaona vinawavutia, wanaona Zanzibar kuna masoko mazuri, kuna vitu vizuri vinauzwa ambavyo vinavutia. Wakienda kule nao watangazia kwamba Zanzibar ndio kuna vitu vizuri wanavyovikuta kadri wanavyokuja. Vijana naomba tu na washauri wasikate tamaa. Kama una nguvu ya kupambana, zidi kupambana. Kwa maisha ndio hivyo, kuna saa inakuwa ni hali inakuwa ni tete, lakini inakuwa mtu unazidi tu uvumilie hivyo hivyo.
Aidha, wamewataka vijana kushiriki katika shughuli za kiuchumi na kutojihusisha na makundi hatarishi ili kujiendeleza kimaisha na kuchangia maendeleo ya taifa nchini. Madina Omar, ASAM Online TV.
Hebu tulia.
Ha? Nitakuja halafu mie huko.
Yahe fanya fanya hatu haribu kazi za watu au wale ya.
Ah.
Hello. Ha? Kachara.
Mume wangu, nataka tuzungumze kuhusu familia yetu. Kama unavyoona, tumetumia njia za uzazi wa mpango wa kikwetu, lakini hatujafanikiwa na bado watoto wanakuwa wengi.
Ni kweli mke wangu. Maana hata mimi mwenyewe majukumu yangu nashindwa kuyahimili. Humu ndani muna mambo yanitaka, huko nje kuna riziki nayo yatakatafutwa.
Tunahitaji kufikiria mustakabali wa afya bora kwa ajili yangu na hawa watoto, na hilo halitowezekana ikiwa kila siku mume wangu twazaa. Mimi naona kuna haja ya kwenda kituo cha afya tuwapate ushauri wa daktari kuhusu uzazi wa mpango wa kisasa, au wasemaje?
Haya, karibuni sana. Leo tutazungumzia uzazi wa mpango na njia bora za kupanga familia.
Dokta, siku zote nilikuwa nikijiuliza kuhusu njia bora za uzazi wa mpango, lakini naona tunahitaji mabadiliko.
Hata mimi nilikuwa najiuliza sana kuhusu hizi njia za uzazi wa mpango. Kwetu si zina usalama, hazina madhara. Mtu asije kuja kesho kwa buko usoni.
Njia za uzazi wa mpango ni salama na zimetumika kwa muda mrefu. Kuna vidonge, sindano na hata mbinu za kudumu. Leo tutazungumzia zaidi kuhusu kila njia ili mfanye maamuzi huru na sahihi. Kila mtu anao haki ya kufanya maamuzi bora kwa afya yao na familia zao. Pia uzazi wa mpango ni ngao ya kumsaidia mama kuwa na afya bora na watoto kwa ujumla. Kwa mfano, huyu akipangilia uzazi tayari kwanza atapata muda wa kupumzika, afya bora itapatikana na watoto watakuwa kwa ustadi.
Daktari, sasa sisi tunafurahi. Na twafurahi kwa sababu kuanzia sasa tuna uwezo wa kuipanga familia yetu na kuhakikisha twapata nafasi ya kulea kila mtoto kwa upendo na elimu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar, TAMWA.